Kuna watu wanafanya maagano fulani ya vyakula. Unaweza ukaona ukakuta kuna mtu anaondoka hapa naenda sehemu au unatembea unafika njia panda, unakuta mtu amechukua yale makapi maganda ya karanga akayamwaga wapi? Njia panda. Au kuna mtu mwingine amechukua manyoya ya kuku ameweka njia panda. Wengine mpaka wanachukua sehemu fulani ya fedha, unakuta njia panda kuna nini? Kuna fedha. Au chini ya mti, au juu ya kaburi, au chini ya pango, wanaacha vitu hivyo. Lakini vile vitu vinanenewa. Sasa anapotoa kafara ile, lile agano moja kwa moja, yule anayetoa kafara ni nani? Kama ni baba au mama, baba huwa anawakilisha nyumba nzima, ni kichwa. Anapokwenda kusema anahitaji familia yake yote, kwa sababu lile agano linapotoka kule linakuja kwenye familia yote. Kwa hiyo lile agano linadhibitisha kwenye familia nzima. Yule mtu anayekuwa ananena yale matukio hayaitwi maombi tena, isipokuwa yanakuwa yanaitwa matambiko. Kwa hiyo kuna maneno atanuizia, anaponena pale anatamka, anaweza akashika labda yule mnyama anamtamkia, anamtamkia mpaka anakuja kumnyonga kummaliza. Kwa lile linaitwa agano. Sasa narudi kujue madhara ya matambiko au kujue madhara ya agano. Madhara ya agano ni hivi. Katika ukoo wenu kinachofanya kazi ni agano la kuku. Maana yake utajikuta kabisa kila mtu aliyezaliwa kwenye ukoo huo baada ya kufika miaka 7 matatizo yanaanza kumpata mtoto. Kwa sababu huu ndio uhai wa yule mnyama waliomnenea. Mbona kuna maagano fulani ambayo watu wanaondoka hapo wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakitaka mali. Akienda kuhitaji mali pale, akifika wanasema wanamtoa kuku fulani ambaye wanamrushia mahindi mengi tu, sio mahindi matatu, vipunje tatu au ngapi. Wanarusha punje nyingi, lakini kwa lengo la kwamba yule kuku akila punje nyingi, kama atakula punje 10, ina maana ni miaka 10 ya utajiri wako. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, na macho yako huwa yanaangalia, unarusha punje zile nyingi, alafu kuku yule anadonoa punje hii au mbili. Unajiona kabisa kwamba aha, utajiri wangu ni miaka mingapi? Au alafu baada ya utajiri kuisha, ina maana natakiwa wewe utolewe nini? Agano ni zuri endapo unajua kuna faida za agano na hasara za nini? Za agano. Ni kutegemeana na agano ambalo umejiunga hilo. Ni agano gani? Walitoa nini? Na nataka niwaambie katika dunia hii hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu anaweza kaendelea pasipo kafara. Ila kwa ninyi mlio na Mungu mnahitaji kuendelea kwa sababu kafara yenu ni damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kwa nini unaweza kusema mtumishi, labda unaongea nini? Nataka nikwambie. Nirudi kidogo katika historia. Nafikiri kuna mama mmoja alinipeleka kwenye uwanja wake niombe, kufanya maombi ya ukombozi. Tulipoingia pale, alianza kuniambia akasema, tuliponunua uwanja hapa katikati tulizika beberu. Kuna nyumbani anakula mboga ya nini? Lakini pale beberu kazikwa beberu na ndevu zake, kachimbiwa katikati ya uwanja na kazikwa beberu. Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa ni Mbeya, ni hapa hapa Dar es Salaam. Kuna kipindi tulipata taarifa, kipindi kile kuna taarifa zilitapakaa sana wakati uwanja wa Simba nini wa serikali ule unajengwa wa taifa. Si unaona Wachina walichukua mbuzi beberu wakafanyaje? Wakamchimbia chini. Ninyi pale sawa, na wengine wanajinyonga go mtu yeye macho huko. So, go na mdomo kufa. Kafa nini? Timu zimefanyaje? Bwana Yesu sifa. Bwana Yesu sifa. Wewe timu zikiwa zinacheza, sina maana kwamba kuangalia ni dhambi. Wewe fikiria tu kwamba timu zikiwa zinacheza, zikicheza huko, moja ikifungwa, alafu iwe bahati nzuri au bahati mbaya ndio mume wako yuko hapo. Anapotoka huko kwenye timu, umwambie za safari. Alafu timu yake imefungwa.
Acha hiyo bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Nataka niwaambie, kama mtu ana Mungu, agano lake ni Yesu. Kama mtu hana Mungu, nataka nikwambie, wewe unafikiri wapagani wanakaeje? Sikiliza, nataka nikufundishe watu wanaoongoza kutoa kafara duniani kote. Ninyi, kuna watu wanatoa kafara kupita kawaida. Huyu nyoka, so wakati fulani huyu mtu amelala, anajikuta nyoka anajitokeza pale alipolala. Yaani mtu amelala anajikuta nyoka na anamtambaa, anatoka. Nyoka leo anakufa. Ewe nyoka, mwache mtu, mwache mtu. Ewe nyoka uliyekaa kwenye tumbo lake, achia, mwachie mtu huyu, ninakukata kichwa. Hebu shikilia hivi. Haiwezekani huyu joka kutembea tembea ndani ya mwili wake. Hebu sema, ewe joka uliyemeza mtu huyu, mtapike, tapika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe joka wa kuzimu, ewe joka wa kuzimu, mwachie mtu huyu, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ewe agano la makaburini, ewe agano la mauti uliyeshikilia mtu huyu, toeka, una nafasi, toeka, out in the name of Jesus, omba, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire out, go now. Saidia huyu, saidia huyu, fire in the name of Jesus. Omba, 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 hilo agano alimemewa, aliharibiwa, alifukiwa, lazima afufuke. Maana Pasaka hii kwa ajili ya ufufuko wa Yesu Kristo, lazima kombolewe mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya giza huna.